Mungu alituona kabla ya kutuumba, alishatuona, aliziona siku zetu kabla ya kuumbwa. Neno la Mungu linaenda mbali zaidi, linasema kwamba siku zetu za kuwepo hapa duniani tayari zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu. Linasema all the days fashioned for me were written in the book, New King James Version. Maana yake nini? Inatuambia siku zetu zote za kuwepo hapa duniani Mungu aliziweka katika kitabu, ameshaziandika. Lakini haisemi tu kuandika, zinasema ziko fashioned. Yani ukiangalia fashion, inazungumzia fashion. Fashion, mtu akikwambia fashion, picha haraka haraka inakuja nini? Inakwambia wakati. Sababu neno linasema your days fashioned for you were written in the book. Sasa Mungu sio tu ameziweka hizo siku, yani sio zuri zimetoka kwa kila mmoja. Anasema ziko fashion. Mungu amekutengeneza alipokuleta hapa duniani. Kila mtu hapa duniani ana kitu cha kufanya, kila mmoja. Kila mtu unayemuona, ukizunguka huko, yoyote unayemuona, awe ameokoka awe hajaokoka, awe ana yoyote unayemuona ambaye yuko katika ulimwengu, tayari Mungu alishaweka kitu cha kwake cha kufanya hapa, anacho. Na ndio maana wote tuko tofauti, hatufanani, kwa sababu Mungu ametupa tofauti. Zaburi ya 139 mstari wa 16. Biblia inazungumza kwamba Mungu alituona kabla ya kuumba. Mungu alituona kabla ya kutuumba. Alishatuona. Aliziona siku zetu kabla ya kuumbwa. Biblia inasema. Na neno la Mungu linaenda mbali zaidi, linasema kwamba siku zetu za kuwepo hapa duniani tayari zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza zinasema all the days fashioned for me were written in the book. All the days fashioned for me were written in the book. New King James Version. Maana yake nini? Inatuambia siku zetu zote za kuwepo hapa duniani Mungu aliziweka katika kitabu, ameshaziandika. Lakini haisemi tu kuandika, zinasema ziko fashioned. Yaani ukiangalia fashion, inazungumzia fashioned. Fashion, mtu akikwambia fashion, picha haraka haraka inakuja nini? Itakwambia wakati. Kwa sababu neno linasema my days, your days fashioned for you were written in the book. Siku zile siku zako. Sasa Mungu sio tu ameziweka hizo siku. Yaani sio zuri zimetoka kwa kila mmoja. Anasema ziko fashioned. Sasa ukienda kwenye tafsiri ya haraka haraka, fashioned maana yake Mungu amekutengeneza, alivyokuleta hapa duniani amekuweka ukae kwa wakati. Yaani utaimili kila nyakati, uko fashioned. Kwa sababu ni yeye anasema yanatangaza mwisho tangia mwanzo, na tangu zamani mambo yasiyokuwepo. Kwa hiyo yeye ndio maana ni Alpha na Omega, mwisho tangia mwanzo, mwisho tangia mwanzo. Kwa hiyo amekufashion wewe, siku zako ameziandika, amezifashion, mwisho tangia mwanzo, ziko pale kwenye kitabu. Ukizungumzia fashion unazungumzia wakati. Ina maana Mungu siku zako za kuwepo hapa duniani ameziweka kulingana na wakati, ameziweka kulingana na msimu, ameziweka kulingana na majira. Yaani kila majira wewe alishakuposition, alishakufashion kulingana na hayo majira. Haleluya. Na kwa tafsiri nyingine ya fashion, Ni mtindo. Wakina mama wanaelewa sana mambo ya fashion. Ananiambia ni fashion, ni fashion zinatoka. Ni mtindo. Yaani Mungu ametumia hilo neno kwa maana wewe amekuweka yani kuwa wa wakati. Kwa hiyo kwenye nyakati zozote ambazo zitajitokeza, wewe amekuweka kuweza kusurvive. Sasa kusurvive kwako, kuendelea kudumu kwako kunategemea jinsi wewe utakavyokaa kwenye kusudi. Na hilo kusudi ambalo yeye amelitengeneza, ameliumba, amekuumbia, lipo kwenye kitabu. Iko Mungu alichokiweka cha kwako kipo kwenye kitabu, kimeandikwa. Sasa ni kitabu gani? Unaweza kuuliza ni kitabu gani? Ni kitabu cha hatma, kwa sababu ndio kina maisha yako. Kitabu ambacho kimeweka maisha yako ndani yako pale. Sasa nisikilizeni, adui anachokifanya. Biblia inasema hivi, mwivi aji ila aibe, achinje, aharibu. Kazi za adui ni tatu: ni kuiba, ni kuchinja, ni kuharibu. Sasa anachokifanya, kwa sababu anajua adui anachokijua, mtu yoyote aliyowekwa hapa tayari ana kitu chake. Yaani umetoka tumboni mwa mama yako tayari una kitu. Ndio maana anamwambia Yeremia, kabla ya kuwepo tumboni mwa mama yako tayari alishakujua. Na ndio maana hapo kwenye Zaburi anasema hivi, niliziona siku zako kabla haujaumbwa. Kwa hiyo maana kabla hujaja duniani tayari Mungu anashakufahamu. Na ndio maana tunasema watoto ni baraka. Kwa sababu gani? Mungu anaweza akahamia kwenye uzao ule pale, ninataka nipate mkulima mkubwa sana Tanzania. Kipindi cha miaka 15 ijayo kunaweza kutokea njaa kali Tanzania, watu wangu watashindwa kula. Nitafute nani? Nipitishe mkulima mkuu. Anasema pale unaona mama kabeba ujauzito. Tangu ile mimba imeshaingia ndani tayari yule mtu hapa yuko mkulima. Tayari yuko nani? Mkulima, ana assignment ya kwenda kulima. Anajua miaka 15 20 inayokuja ataenda kuikomboa Tanzania, ataenda kuikomboa Afrika Mashariki. Sasa adui anachokifanya, huyu mtoto akishaingia, cha kwanza, kwa sababu yeye kazi yake ni kuharibu, naye anajua ndani ya miaka 15 huyu atakuja kuwa mkulima mkubwa sana, atalima Afrika Mashariki yote, anaenda kuwakomboa watu kutoka kwenye njaa. Unajua atakachokifanya? Cha kwanza, bato inaanza, atake kukiua kile kitu, kwa sababu kazi yake ni hiyo tu, kuiba, kuchinja, kuua, kuharibu. Kwa hiyo sasa hatima ya mtoto inaanza kuwindwa. Anaweza akamuwinda kwenye uzazi, mtoto akatoboa, mtoto akaanza kukua. Anamuinda kwenye kile kitu, anaanza kuiba. Anaweza akatumia hata wazazi. Mtoto ni mkulima, mzazi anaamka sema mimi nyumbani kwangu hapa nataka mtoto awe daktari, wewe ni daktari. Adui kinaibiwa. Ukitaka kujua, nenda kaangalia uzao wa Yesu. Yesu amezaliwa, hatima tayari imeshawekwa pale. Na mbingu zilikuwa zishajua Kwa sababu Maria, malaika anakuja kwa Yusufu, anamwambia mke wako Maria atapata nini? Ujauzito kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Lakini kabla hajazaliwa anamwambia kabisa huyu mtoto jina lake ataitwa Yesu. Anaanza kuseti, hatima inaanza kusetiwa. Ataitwa Yesu na maana yake anaenda kuwakomboa watu na dhambi zao. Tayari kila kitu kiko seti pale. Hawataki vitu kwenda kuharibika. Assignment atakayokuja kufanya, kusudi lake ni kwenda kuwaokoa watu kutoka kwenye dhambi. Mungu alituona kabla ya kutuumba, alishatuona. Aliziona siku zetu kabla ya kuumbwa. Neno la Mungu linaenda mbali zaidi, linasema kwamba siku zetu za kuwepo hapa duniani tayari zilikuwa zimeandikwa kwenye kitabu. Linasema all the days fashioned for me were written in the book. New King James Version. Maana yake nini? Inatuambia siku zetu zote za kuwepo hapa duniani Mungu aliziweka katika kitabu, ameshaziandika. Lakini haisemi tu kuandika, zinasema ziko fashioned. Yaani ukiangalia fashion, inazungumzia fashion. Fashion, mtu akikwambia fashion, picha haraka haraka inakuja nini? Inakwambia wakati. Sababu neno linasema your days fashioned for you were written in the book. Sasa Mungu sio tu ameziweka hizo siku, yani sio siku zimetoka kwa kila mmoja. Inasema ziko fashion. Mungu amekutengeneza,